Baada ya miaka 20, shetani aliyesababisha kubadilika kwa maisha yangu amekuja tena kunitafuta. Nakumbuka namna ambavyo nilivyolia kipindi ambacho nilikuja kwako na kukuambia kwamba nina ujauzito. Nakumbuka maneno ulioniambia kwamba mimi sifanani na wewe na siwezi kuwa pamoja na wewe na wazazi wako hawatakubaliana na ujauzito nilioubeba. Leo unakuja kunitafuta na kuniuliza ujauzito ulionipatia eti niliupeleka wapi na mtoto ni gani? Una mamlaka gani ya kuja kuniuliza swali kama hilo?
Nisamehe sana, najua kwamba nilikosea na sikutakiwa kuweza kuyatoa yale maneno. Ilitakiwa kuweza kunyamaza na kuweza kukusaidia kwa kipindi kile. Nisaidie sikuweza kugeuka nyuma. Nilikuwa nimefungwa na mawazo ambayo wazazi wangu wangeweza kunifikiria, lakini kwa sasa najutia kila kitu. Tafadhali naomba uniambie mtoto wangu yuko wapi? Niko tayari kuweza kulipia makosa yangu yote yale niliyoyafanya.
Unadhani hata ukilipia kwamba hayo makosa ndo utarudisha zile nyakati nyuma? Wewe ni mtu mbaya na utabaki tu kuwa mbaya. Hakuna kitakachobadilika. Wacha nikwambie kwa mara nyingine, kama yule kijakazi wako nilivyompatia majibu, huyo mtoto mimi sina, na sijui ni mtoto gani unayemuulizia, na kama ni ile mimba ulionipatia sikuweza kwenda nayo popote. Baada ya kujifungua niliamua mimi kuweza kujiokoa maisha yangu mimi, na kiukweli sikuondoka na mtoto.
Najua bado una uchungu mkubwa sana dhidi yangu kutokana na kile nilichokifanya. Mimi ni binadamu na makosa wameumbiwa binadamu. Sijaja hapa kusumbua amani ya familia yako. Nimekuja hapa kutaka kujua huyo mtoto wangu yuko wapi. Nafahamu mmoja binti yako, kwa bahati nzuri aliwahi kufanya kazi nyumbani kwangu.
Unamaanisha nini kusema kwamba binti yangu alifanya kazi nyumbani kwako? Ni binti yangu gani ambaye unamfahamu wewe?
Binti yako ambaye anaitwa Kibwaya. Ukimuuliza mzee Isaac atakwambia amekaa nyumbani kwangu na mke wangu ndiye aliyemleta. Sasa unadhani kwamba mimi sifahamu? Huyo ndo binti yangu, nataka tu kupata uhakika wa hilo.
Yaani kumbe nyinyi ndio wale matajiri ambao wenye roho mbaya, na bado unarudi hapa kuja kumuulizia mtoto wako. Sikujua kama Kibwaya alikuwa nyumbani kwenu, na ningekataa kutokana na vitendo ulivyonifanyia. Sasa kwa taarifa yako, hakuna binti yako hapa. Na binti yako wewe, si una pesa, unaweza kwenda kumtafuta. Nilipojifungua na ulipoamua kunitelekeza, haukunisaidia chochote. Nami niliamua kumtelekeza katika moja ya mto pembezoni ili aweze kupata msaada na msamaria mwema.
Unasema nini? Kreki, unasema ulimtelekeza mtoto mtoni?
Ni kitu gani unachotaka kutoka kwa Kriki jamani? Hivi juzi juzi tu umekuja hapa kidogo, hata usingizi ulikuwa unakimbia kwa Kriki. Muache Kiriki, ameshasema kwamba mtoto hayupo. Nyinyi hata heshima hamna kwamba huyu Kiriki alianzisha maisha mengine, na sisi sasa hivi tuna familia nyingine, tunalea watu wengine. Eti mwana mama, wewe una familia wewe? Kwa nini unapenda kuvuruga nyumba za watu ukafanya mtawanyo? Nyinyi bebaneni hapa muondoke kama mlivyokuja. Huyo mnayemtafuta hayupo.
Mzee wangu, samahani sana, hatukuja hapa kwa ajili ya ugomvi. Tulikuja hapa tu kwa kutaka kujua machache. Na usijali mzee wangu, iwapo leo watamalizana na kila kitu kitawekwa wazi, wala hutaja kwa kutuona hapa. Tusamehe sana wakuja kuharibu amani ya familia yako, lakini hata wewe ni baba. Ikiwa ungeambiwa mtoto wako yuko sehemu fulani, kweli ungeacha kumfuatilia? Najua una watoto na unapenda watoto, ndivyo hata hivyo Isaac anavyopenda watoto.
Kama angependa watoto asingetelekeza watoto. Sasa anapenda watoto akatupa watoto. Yeye si ndo alimuingiza Kiriki kwenye matatizo. Mimi nimemkuta Kiriki analala stendi. Kipindi hicho mimi ni konda wa daladala. Nikamuonea huruma, nikaamua kumsaidia. Tena alikuwa na siku chache tu kutoka kujifungua. Na kama ni huyo mtoto ameshasema yeye hakubeba, hayupo huyo mtoto. Watoto unaowaona na unaowauliza ni watoto wangu, wametoka katika kiuno changu na mimi ni baba yao. Kwa nini mnatusumbua? Hatuna amani.
Nisamehe sana mzee wangu, hatutorudia tena, lakini tafadhali nakuomba uweze kutuvumilia na kuwa mvumilivu, waweze kuongea na kumalizana. Nadhani sisi sote ni watu wazima Tunaweza kuongea tu kwa utaratibu bila kuharibu amani yoyote, na mwisho wa siku sisi hatujaja hapa kwa vita, tumekuja hapa ili tuweze kuongea kama watu wazima. Kama mambo yatashindikana, nadhani wao ni watu wazima wawili, wataamua kile kilichopo cha msingi, na kama kutakuwa kuna mwafaka pia bado tutaondoka.
Yaani mama sijui jamani, ma mdogo Kiriki anakuwa sasa tajiri. Yaani nimeliona lindinga wewe mama. Nimeliona ligari. Kwani mama mdogo Kiriki yeye ana ndugu ambao ni matajiri? Ndio maana kina Kibwaya wanamea. Yaani wanamea mama kama wamemwagiwa maji. Sisi tuko hapa tu tumejikunyata. Tunazunguka kuomba unga, kesho tuombe mboga, kesho tuombe kitu gani. Lakini wao wanafurahia tu maisha. Mama, jamani haya si maajabu. Umeona gari linakwenda kwa Kriki na umeshindwa kabisa kwenda kufuatilia. Lazima uweze kufuatilia tujue ni nini kinachoendelea. Gari Kiriki, ndugu gani kwa Kiriki eti ni matajiri? Kwa nini waje au matajiri sasa hivi? Wewe umeona gari la namna gani? Na ni watu gani walioshuka huko? Jamani. Yaani wewe mtoto unaacha kuchunguza vitu vya msingi. Unakuja kuniambia umeona gari. Unasogea pale, unauliza kuna nini? Ili uweze unapokuja kuniletea taarifa, niletee taarifa mwanangu zilizokamilika. Mama, sasa ningeenda pale si wangejua kabisa mimi nakwenda kuchunguza. Na Kibwaya mwenyewe hayuko nyumbani sasa hivi, atakuwa yuko dukani. Au nikamfuata Kibwaya nikapate kumchunguza. Lilikuwa gari kubwa mama. Yaani hilo gari ungeliona. Wewe mwenyewe mama, mimi sijawahi kuliona gari la namna hiyo huku kijijini. Wameshuka mdada huyo mweupe nakwambia, amevaliwa zile nywele za bandia zile. Zimekaa kama msonobari mama. Yaani mwenyewe amependeza, akashuka na kababa kamoja, yani kako kama kana waraza hivi mama. Yaani ni hatari. Malimbuko. Sasa hayo ndo maneno tunaweza kuongea. Naenda kamfuate Kibwaya sasa hivi, mwambie nyumbani kwao kuna ugeni wa maana. Najua Kibwaya alivyokuwa na kierere, atatoka hapo dukani na mtaongozana, mtakwenda nyumbani kwao. Sasa ukifika huko, tegesha sikio. Weka masikio vizuri uweze kusikia kuna kitu gani kinachoendelea hapo, na hao matajiri watakuwa wametokea wapi? Ili kama kuna kamgao na sisi tuweze kupata. Hatuwezi kubaki hapa tumejikunyata tu miaka yote.
Mpenzi wangu, tena afadhali umekuja. Nilikuwa na ya kwangu ya moyoni ya kuweza kukuambia. Jamani, kwani kuna nini kinachoendelea? Mbona mamake na ule msichana eti kaenda nyumbani kule kwenda kugombana na mamangu? Kwani kuna shida gani? Mlikula kiapo au mlikuwa na nini? Au mliingia mkataba? Kwa sababu haiwezekani. Watu gani nyinyi msioweza kuachana? Hebu niambie, kama niko mimi ama yuko huyo msichana? Na mlitafuta nini na huyo msichana asiyeweza kukuacha?
Mimi na huyo msichana tukatafuta kitu gani? Jamila, mimi nimekuweka wazi. Mimi sitaki mahusiano ya kuficha ficha. Mimi ninapokuwa na mwanamke nataka dunia nzima iweze kutambua kwamba mimi nina mwanamke, na dunia sasa ya kwangu ni wewe Jamila. Ndio maana nimeweza kukuamini nikaweza kukuweka hapa dukani, kwa sababu najua kula mimi nikiokota kidogo na huku nikiokota kidogo, mpenzi wangu, tutafika mbali, zitapiga hatua. Huku nikiwa naweka mipango ya namna gani ya kwenda nyumbani kwenu.
Tena akae mbali kabisa. Wewe ndio dunia yangu na mimi nakupenda wewe. Na sasa hivi tunaanzisha maisha yetu ili tuweze kufika mbali. Tuachane na hilo. Kuna swala lingine la mzee wangu. Asije ule mzee namjua na tamaa ya pesa kama kitu gani. Asije kaka hapa eti anakuambia kwamba sijui alifanya nini, sijui alifanya nini uweze kumpatia pesa. Hata siku moja, hata ndururu moja usiwahi kumpa babangu hata kusumbue kitu gani. Nadhani unanisikia vizuri mpenzi wangu. Na mjue ule mzee alivyokuwa wa zamani, anavyopenda eka eka. Akikwambia kitu chochote njoo niambie, mimi namuweza.
Jamila, hilo mimi nimeshaliona na nimemuona kabisa yule mzee wako wewe ni msumbufu, lakini huyo anisumbui kwa sababu na mimi pesa ni za kwangu na maduka ni ya kwangu. Hawezi kunilazimisha wala kunishurutisha. Wewe ni mke wangu, unapotoa kauli ndimi yako mimi naisikiliza. Lakini kuna jambo jingine ambalo nilitaka tuweze kuzungumza. Unajua yule msichana nimebaki tu kumwonea huruma. Nazungumzia hapa ashukuke, na sitaki kuficha huku kupita huku. Nilitaka niweze kumsaidia mtaji wa hata 100,000 ili asiweze kunisumbua. Sasa nilitaka nikufulize mama.
Sina shida na hilo, kwa sababu umeamua kumsaidia, maanake wewe unamjua vizuri. Lakini mimi nisichotaka tu ni kukaa na kuanza kutaka kukuganda kama ruba. Tafadhali, sitoweza kuvumilia hilo. Itabidi tu uchague kati yangu mimi na yeye. Lakini kwenye kumsaidia, wewe msaidie.
Moyo wako umekutuma kutoa sadaka, mimi nianze kukuzuia? Siwezi. Mambo ya mawasiliano mimi ndo siyataki. Kukaa karibu kwenu mimi ndo sikutaki.
Mawasiliano tena mama, mimi na yeye mawasiliano tunatoa wapi? Namsaidia ili asiweze kutangatanga. Unajua yule alizoea kuzunguka huku na kule, kutembea huku na kule, yaani kuwauzia wanaume huku na kule. Sasa mimi nimemwambia achane na hizo biashara, sio biashara nzuri, atakuja kufa. Afanye hata auze hata mboga za majani au afungue tu genge. Tu 100,000 ni tu pesa twingi.
Nimekuita hapa kama baba wa familia nikitaka kujua huyu mtoto wako Jamila anayekuja nyumbani usiku wa manane. Yaani mimi baba yake nimefika nyumbani mapema kabisa. Jamila anakuja hapa usiku wa manane. Amepata tatizo huko barabarani, unafikiri kile kizee kibogoyo kile kitakuja kujali kwamba Jamila amepata matatizo? Na wewe mama yake Jamila umekaa nyumbani, umelala, umevuta na mablanketi, unafuruta usingizi, mtoto yuko nje kama popo bawa.
Mzee Pembe, wewe unachoweza kupiga kelele ni kutokana na Jamila tu. Una kitu kingine ambacho unataka kunieleza ama ni kutokana na Jamila? Unaniuliza kutokana na mtu ambaye ni mtu mzima, ameamua mwenyewe maisha yake. Unataka sasa mimi shida nikae chini nianze kumpangia Jamila mipango yake? Anasoma yule, hasomi. Kuna popote ambapo anasaidika? Hakuna. Huyo mwanaume ndiye anayemsaidia. Muache akae auze duka mpaka atakapomaliza atakuja nyumbani. Kwani amenyongwa, amepata matatizo, amepiga simu?
Sijawahi kuona mwanamke mwenye roho ngumu kama wewe. Niambie, kama umekula mahari peke yako, umebokorosa mahari peke yako, uniambie mapema. Kama huyu mtoto ulijibebesha mimba yake mwenyewe, uniambie mapema. Anakaa na ule mzee, yule mzee amemlipia mahari. Ni nani anamtambua yule mzee? Kwanza hata ujiulize maswali, huyo mzee mke wake amekufa na nini? Jamila anakwenda kujipigiza, amepata matatizo, ameumwa, sisi ndo tutakuja kuhangaika.
Toka lini ukahangaikia matatizo ya Jamila? Toka lini nikuulize eti baba Jamila? Wewe wakati wote uwaga unajikinga huko, tena unakaa mbali na matatizo ya familia yako. Uko radhi hata ukaenda ukawafaidisha hawa wanufaishe watu wengine, lakini familia yako tumewahi kunufaika na wewe wapi? Hebu mwache Jamila mtoto afanye kazi, na kama huyo mwanaume amempenda, ndio ni babu, lakini anamjali. Mbona wewe ulileta katoto kadogo hapa? Uliona nimekupigia kelele, nilikupangia maisha. Hebu usinipigie kelele bwana.
Naomba nisikilize mpenzi. Jamani, sio kwamba sikupendi ama sipendi kiumbe ambacho kiko tumboni kwako, lakini napatia changamoto jamani. Hivi unajua yule bosi wangu yule kumbe alikuwa jambazi. Nilikuwa nafanya kazi, kumbe alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya jambazi. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile naweza kuingia matatizoni, nikaamua kuondoka katika ile kampuni. Lakini nina shida moja mpenzi wangu. Yaani hapa tunapozungumza niko juu juu muda wote, nashindwa kulipa kodi.
Unaniona mimi kama mtoto mdogo? Eti Oscar, unashindwa kulipa kodi? Kwa hiyo ulikuwa umekuja hapa, kuna benki iko hapa ama kuna kampuni ya kuweza kuwalipia watu kodi? Au ulisikia hapa ni msikitini kwamba tunatoa msaada? Hivi wewe mwanaume mzima unakuja kwangu unakuja kuniambia umeshindwa kulipa kodi, wakati mimi nimebeba mimba, tokea nimebeba mimba hujawahi kuniletea zaidi ya chungwa. Tena machungwa yenyewe nadhani uliyanunua 500. Unakuja kuniambia habari za kodi hapa. Sasa nahusikaje hapo? Unataka nikafanye nini? Au nikupeleke mwenyewe gerezani?
Mpenzi, hebu niangalie mimi ni baba wa mtoto wako.
Kwa hiyo kama baba mtoto nifanyeje? Nipige kichwa kwenye ukuta ama ninyanyue wigi nikuvishe wewe? Unataka nifanye nini mimi? Nenda katafute pesa kama wanaume wenzako. Wakati wanaume wenzako wako huko wanateseka juani ili waweze kutafuta pesa watunze wake zao, wewe unakuja hapa kunililia kwamba sina kodi ya kulipa, sijui nini, nimefukuzwa kazi, sijui. Unanieleza mambo yasiyonihusu mimi. Hivi una akili timamu kweli wewe?
Nilidhani naweza kusaidika hata kidogo tu, yaani hata huruma yako, kwa sababu sasa hivi tumeshaunganishwa na kiumbe kilichoko tumboni kwako. Nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nahitaji msaada wako, yaani hata kama unaweza kufungua biashara, mimi nikakaa nikaanza kukusaidia. Angalia katika ofisi hii, nakwambia tena, ipo siku utakuja kuyakumbuka maneno yangu, tufanye biashara pamoja.
Sikiliza nikwambie wewe kibaka mzoefu, kama unafikiri kwamba hapa unaweza kunitapeli, nikwambie tu hapa kwa Ellen pameshindikana. Hiyo biashara ambayo nilikuwa nikupatie wewe, ni bora nikafanye mimi mwenyewe Kwa future baadaye ya mtoto wangu. Hebu niambie wewe kama baba umejipangaje? Una mpango gani na huyu kiumbe aliyeko tumboni wangu? Yaani mimi katika makosa niliyofanya ni kuweza kuzaa na wewe, kuweza kukubali kubeba mimba yako. Baba usiyekuwa na maana.
Nitawezaje? Nitawezaje Pendo? Yaani hata nguvu zenyewe za kuendesha gari sina. Nyakati zote nimekuwa nikimlea binti pale nyumbani, kumbe ni binti yangu, ni binti yangu. Ndiyo maana kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana kati yangu mimi na yeye. Nimewahi kumwambia binti yangu maneno mabaya. Nawezaje kusimama na kumwambia kwamba mimi ni baba yako? Naanzia wapi?
Lakini yule binti anaonekana ni binti ambaye ni mstaarabu. Nadhani ili uweze kuweza hili, ni lazima uweze kutengeneza mahusiano mazuri naye. Ni lazima uweze kumpatia kipaumbele, na ni lazima uweze kutafuta namna kuweza kuzungumza naye na kuelewa. Na pole sana. Kwa hiyo nyakati zote kumbe tumekuwa tukihangaika. Binti mwenyewe yuko ofisini kwako. Una bahati sana Isaac, angalau uliweza kumpeleka shule na kuweza kumpitisha katika njia ulizompitisha.
Lakini sikuweza kumtetea. Mke wangu amefanya vitu vingi sana kwa ajili ya huyo binti, na vitu vingine niliamua kuvifumbia macho. Wamekuwa wakimtukana kwamba ni mtu aliyetelekezwa kutokana na kile bibi nilichokwenda nikamweleza mke wangu kipindi namwokocha ule mtoto. Ningesema nimemtoa wapi sasa? Yaani kumbe damu yangu mwenyewe. Mke wangu alikuwa anamfanya nyakati nyingine kama mfanyakazi. Ilifikia hatua mpaka binti akaamua mwenyewe kuondoka nyumbani na nilimwacha.
Isaac, mambo mengine huwa yanatokea na ni mipango tu ambayo inakuwa imeshapangwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi kujilaumu kwa hilo. Nadhani kwa sasa nafasi uliyopata ni kuweza kurekebisha kile ambacho hukuweza kukifanya hapo mwanzoni. Na mke wako atakapokuja kujua yule ni binti yako, nini ambacho kitatokea? Huwa chuki yake dhidi ya huyo binti itaongezeka zaidi, na familia yako, watoto wako nikimaanisha, nini kitatokea? Inabidi ujipange kwa hayo yote na sio kuogopa kwamba ni nini kitakachotokea kati yako wewe na binti yule, kwa sababu unajua kabisa yule binti ni mstaarabu, ataelewa.
For the moment I cannot think. Siwezi. Sijui ni nini. Ninachotaka tu ni kuwa karibu na mwanangu. I have never hata kumwagi. I have never kuwa karibu na yule binti apatia mimi kuweza kumlipia ada. Ndiyo, sikuwahi kumnyanyasa, lakini amenyanyasika mbele ya macho yangu, sikuwahi kuongea chochote, na amefukuzwa katika nyumba yetu. Sikusema pia, na nilimfukuza katika ofisi yetu. Nilimrudisha kwa mara nyingine kwa sababu nilikuwa nataka kumtumia kwenye upande wa projekti zangu.
Baba yako nimejaribu kumpigia simu na huyo baba yako hapatikani. Sijui huko alikoenda, sijui kuna vitu gani na ni vitu gani hivyo ambavyo anatuficha sisi kama familia. Lakini pia Jose, mwenendo wako wa sasa si upendi. Huu ni wakati kama familia tunabidi tufikirie ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya. Sasa wewe Jose ni kukaa huko nje usiku wa manane, unarudi nyumbani usiku wa manane. Tena nasikia ukiwa umekunywa pombe, umelembechuka, huoni hatari iliyoko mbele yetu.
Kiukweli mama, hata mimi mwenyewe nilijaribu kuweza kumpigia baba, lakini kwa bahati mbaya hapatikani, na nimejaribu kuweza hata kuitrack simu yake, lakini sioni. Mara ya mwisho inaonekana kabisa ilizimikia hapa hapa mjini. Ina maana baba kuna kitu ambacho anakifanya sio cha kawaida. Kwa nini aweze kuzima simu? Kwa nini tusiweze kumpata? Eh? Mama, mimi mwenyewe nina wasiwasi, lakini tunafanya kitu gani? Wachana na masuala yangu mimi ya kunywa pombe, kwa sababu ni kutokana na stress nilizokuwa nazo.
Ni stress gani hizo unazozizungumzia Jose? Wewe unaweza kuwa umechanganyikiwa kuliko mimi mama yako nilivyochanganyikiwa. Hujui tu ni namna gani huku kichwani kwangu kulivyovurugika. Baba yako ananipeleka puta mkebe mkebe mkebe, halafu wewe unaniambia umechanganyikiwa. Kumbuka mtu ambaye anaweza kuondoka hapa hana chochote ni mimi mama yako. Kwa sababu gani hizo karatasi hakuna majina yangu kwenye kampuni ya baba yako?
Hakuna majina yangu.
Nadhani mama, kikubwa ni kuweza kumsubiri huyu mzee aweze kurejea, tumwangalie mwenendo wake na kisha tukae kikao kama familia na kumwambia kwamba tunataka kujua sisi kama familia tumesimamaje, mgawanyo wetu umekaa vipi. Nadhani atakuwa tu muwazi na kuweza kutuambia kile kinachoendelea. Hatutoweza kuweza kukaa hapa na kuweza kuzunguka mama. Tunahitaji kuweza kuona wosia akiwa hai ili kama kuna marekebisho aweze kuyafanya.
Bata mzinga wa ofisi, kumbe ndo wewe. Nakusikiaga tu bata mzinga. Vipi Shosh Tito? Ofisini kazi zinaenda au ndo basi tena umekuja kutaga mingo? Manake kwa viguo ulivyovivaa jamani, kweli Helen ana kila haki ya kuweza kukasirika. Sasa kwa nini unamsumbua mwenzako? Umuone kwamba mwenzako mjamzito, alafu yeye ndo mwenye baba hapa jamani. Yaani wewe ni kama mtu wa kuja tu. Nasikia uliokotwa mtoni.
Nimekuja kutega bingo. Kuna chochote kwani unachotaka kukifanya? Na utaweza kufanya nini? Wameshindwa watoto wa wenye kampuni. Wewe unataka kufanya nini kwa mfano? Na umeshanijua, alafu nini kinabadilika? Eh? Umetumwa eh? Wamekutuma machokora wenzio. Unafikiri kwamba mimi unaniweza mwenyewe au kwamba mimi ndo mnyonge sana? Mimi ni kama sigara ambayo imewaka, kuzima mpaka nitake mimi.
Kweli naona na mingo inaonekana imekubali kweli kweli. Sijaja kukutisha. Sasa nitatishaje mtu? Unafikiri mimi naogopa mtu mwenye ngongingo kubwa? Mwenzangu, hizo nyama tu. Na mbona hizo ni kama umebeba matakataka. Sasa mimi ndio anze kunitishia? Nashangaa tu. Jamani, kuna watu wana nguvu. Wewe utamweza Helen wewe? Eh? Unaweza kumuona vile, lakini kumbe yeye ndo ana nguvu. Huna chochote hapa. Nasikia umewekezwa na wewe unapanda na kujipanda na kutanua mbawa, wakati nyakati zozote unaweza kufukuzwa hapa.
Oh, unaumia kwani? Kuna sehemu ambayo umeota kipele, unataka kukikuna eh? Sasa sikiliza nikwambie, kama mwendawazimu mwenzako kakutuma, mwambie Ramlitha umemkuta kiberiti kimejaa. Na wewe safisha hiyo kichwa kwanza. Wigi linatoa harufu hilo. Laonekana umevaa wigi muda mrefu na nuka ubongo. Kwani rafiki yako kusaidiagi chochote cha kuweza kukupatia? Angalau basi uende saluni. Au una shida? Wewe umekuja kupigana vita ambazo hutoziweza. Hebu ondoka bwana, nitokee. Sura imekuwa mbalama kama jiwe la kiama.